Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mama Dangote bwana akaweza kukiongea kwenye interview ambayo alifanya jana baada ya mtoto wake kuweza kukamilisha umri wa miaka 31, na jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Oktoba 2 mwaka 1989, ndipo Simba Manyema anasema DD3
D billionaire.
nini?
D billionaire.
D billionaire Bin Laden, sijui Diamond Platnumz, sijui nini, alizaliwa mwamba, au sio?
Chip chip chip.
Nasibu. Sasa Mama Dangote bwana alifanya interview, na hii interview kwa kweli imechanganya sana watu.
Yeah. Of course.
Kwa haraka haraka, kwa jinsi ambavyo Mama Dangote aliweza kuzungumza, tunataka tuzungumze hiki kipengele cha Mama Dangote anasema mtoto wake inabidi atafute mwanamke wa kuoa, atafute mwanamke aoe.
Wa kuoa. Yeah. Mama, unamwambiaje Diamond katika siku yake ya kuzaliwa, kwa sababu leo anatimiza miaka 31, na una neno gani la kumsihi mwanao? Akasema mimi huwa ninamsihi sana kila siku. Kila siku huwa namkumbusha mwanangu, heshimu kila mtu, mkubwa na mdogo, wapende watu wote, kila kitu fanya, yani namkumbuke Mwenyezi Mungu. Halafu kitu kingine nachomsihi mwanangu aoe, atafute mchumba.
Aoe.
Yani sio kwamba aoe mwanamke labda yupo, atafute mchumba, atafute mwanamke aoe.
Kwa maana yake sasa, ukienda kwa haraka haraka, Paul Makonda alidanganya umati wa watu.
Watu wengi pale. Mama, jukumu ulilonipa nadhani ni kubwa sana mamangu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitalifanikisha.
Na mwezi wa 8 tuenda kutoa mahari.
Na mwezi wa 8 twenda kutoa posa ya Nasibu.
Alafu leo Mama Dangote anasema
Mwanangu tafuta,
mwanamke,
namsi tafuta mwanamke uoe.
maanake mwanamke hayupo.
Mwanamke hayupo. Umeona, maanake atafuta.
Kwa sababu kama mama angekuwa anajua kwamba tumeshatoa mahari sehemu fulani, asingesema hata mwanangu namsihi aoe.
Asingesema hicho kitu. Atafute mwanamke.
Anaweza kusema mwanangu namsihi aoe kwamba tayari tumeshatoa mahari sehemu fulani. Kwa hiyo maana yake kilichobaki ni kumsihi tu aweze kufanyaje, kuoa chap chap.
Atimize nani yake. Sasa
Maana yake mama anasema ila hayupo, inabidi Diamond atafute mwanamke afanyaje?
aoe. Sasa manake ile walikuwa wanatudanganya, wanatupiga fiksi baada ya uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 11 kutakuwa na ndoa.
Ndoa. Alafu mama hana, au mama hana taarifa, hajashirikishwa.
Mama yule Diamond anaweza akamwacha mamake nyuma. Yaani katika watu ambao Diamond mwenyewe anakubali naweza akamwacha nyuma ni mamake. Yaani anaweza sijue mzee Abduli.
Sasa Diamond sazame Kigoma kule ndani kule akaoe.
Vijijini kule hatari, changamoto. Unajua vijijini kule itakuwa kidogo ulete mwanamke ambaye anaendana na wewe mwenyewe. Sasa vijijini unajua sometimes unaweza ukaoa mwanamke afu ukaja ukaleta balaa. Walikuwa wanakuja wote, ni wakija kutembea, twendeni kwa mtoto wetu, wanakuja watoto 15, wanakuja ndugu hata 20.
Kijiji kizima.
Sasa kwa vipi kuna nini hapa? Wanakuja watu wamebeba mandizi nini afu nashuka da. Wanakuja, inakuwa changamoto. Mnakuja kijiji mtaa mzima, yani twendeni, sienda kwa nani, kwa Diamond, inakuwa sio poa. Kwa hiyo mwanamke ambaye kidogo ambaye anatokea mazingira classic, mazingira ambayo kidogo kwao na hatukatai kwa
Sasa sema hao sasa ndo hawana upendo.
wapo wengine, kuna watoto wa Kiislamu, watoto wa kule Muscat kule, ukienda Oman, kwenda Dubai, uko wapi unakuta kuna hata nje, hata Mwarabu, kuna watoto wa Kiislamu, Waarabu wale wanakuta mtoto akafundwa, japokuwa ni wavivu wavivu sana kufanya kazi, yani wale sio unajua wanapenda yani wenyewe wanataka zile kazi soft.
Kwa maana yake aoe hata Mwarabu. Wanapenda wale na kukaa tu. Sasa na watoto wa Mombasa, watoto wa pwani pwani huko nasikia nasikiaga ni watoto wa ndani tu.
Yani Tanga pote kule huko Tanga Tanga, watoto, lakini swala la kupika ile kwamba mimi ni kwa ajili ya mwanaume, yani yeye anamwandalia mume wake, ile utakuta kakupambia hii mashuka, nakupenda sana Isiaka Mtolo, nakupenda kwa hiyo ni yale mababa kama yote ndio kazi yao.
Wataalamu kwenye mapenzi tu.
Lakini swala ukimwambia bana tumechala twende tukashike jembe mke wangu, anasema uongo, sijawahi kutoboa. Haujawahi kutoboa, umeona? Lakini ndio maisha. Mi kama Diamond kweli kama alivyodai mamake,
Maana hana mwanamke.
hana mwanamke. Yaani sio kwamba yani hana mwanamke. Na huenda tunazoziona za kina Mimi Mars, Diamond labda kwa anatafuta tafuta labda hapa kidogo ashtue nyonga, Mimi Mars na akachomoa.
Mimi Mars akakataa.
Kwa maana yake mpaka sasa hivi Mondi hana mwanamke. Kwa hiyo changamoto.
Hivi kwani hivi unaweza kukaa star kama Mondi alafu ukakosa mwanamke kabisa eti?
Yani
Wale wastaarabu staarabu wote wakawa wanachomoa.
issue ni yani labda anachokitaka ni mwanamke ambaye yuko tofauti na wale wanawake wote ambao wameshapita mikononi kwake, kwa sababu yeye ameshaishi na wanawake tofauti tofauti, kasha kwamba na wao wanakoa.
Na sasa hivi ameshaahidi kabisa kwamba nitakie kuwa naye tu. Kwa maana yake sasa ndio maana anajitahidi.
Ndio maana inakuwa ngumu sana kwake kumpata mwanamke ambaye ni wa kuoa moja kwa moja. Yani hataki tena aonekane Diamond kwenye, yani Na kwanza mimi
Jamani, tunasema mwanamke haipo kutokana na maneno ya mama yake.
ya mamake ya kasema atafute mwanamke aoe.
Mama yake amesema atafute mwanamke.
Manake mwanamke hayupo, atafute, yani asianze kutafuta. Yani tafuta thamani ya ex ambayo sema hata hujui ex ni nini, na tushatafutaga sana alafu atuona, alafu hata tujui mpaka sasa hivi thamani ya ex waga ni nini, yani unapata tu, lakini atafute kuanzia sasa hivi, atafute thamani ya mwanamke aoe.
Eti tafuta thamani ya ex. Awe.
Aoe. Sasa manake bado, ila mimi nampongeza Diamond, asitakuwa yani naweza nikasema kwanza kabadilika kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu inaonekana kabisa anataka aishi katika vitu vyake ambavyo ameshajiwekea kwamba sasa hivi watu wameshaniongea sana kuhusiana na mambo ya wanawake, kwa sababu sitaki nionekane nipo na mwanamke mwingine tena. Endapo kama ataonekana tuna mwanamke basi ndo nioe, lakini kija eti niwe tuna mwanamke wa short time tunakaa naye 2 months nini afu tuna baadaye tunaachana, inakuwa sio poa.
Huyo ndo mke wangu.
Ndio maana mkaamua tu kuzinda kabisa, mpaka mamake anamuonea huruma, sema mwanangu oa sasa, kwani unakosa nini?
Miaka 31, umechapa 32 mzee baba.
Anita unakosa nini? Lakini ni mdogo, 30 sio mingi sana. Kuna washikaji mpaka wana 35, 40, lakini bado mwanangu sijatoboa.
Bado anasema natafuta maisha mwanangu.
Lakini Diamond kwa sababu ni mtu ambaye ameshatoboa, ana nafasi ya pesa, ili mwanamke anaweza hata kitaka kama kila siku anabadilisha style ya kusuka, kila siku anashinda saluni anabadilisha, leo atasuka hivi mbenjuo, atasuka hivi, atafanyeje nini nini, new fashion, kila kitu anaweza.
Ameshatoboa. Manake ana kila kitu.
Yani anaweza kumtunza mwanamke, anaweza kala anavyotaka akaenda.
Alafu hii kitu wewe hujawahi kuiona kwamba mtu ambaye hana pesa ndo aga anawahi sana kutengeneza familia.
Waga ni ushauri wa ndugu na jamaa kwamba unajua bana, kama umetafuta hela peke yako hujafanikisha. Wakati mwingine wanawake wanakujaga na nyota, we oa. Yaani ukiwa mwanamke kwa waga ni ushauri kwamba kama umetafuta hela, unajua nimepambana sana afu sijapata hela, ni bora tu mimi niamua tu nioe, labda mwanamke anaweza kaja na riziki.
Ndio wengi aga iko hivyo.
Wewe unajiongezea migogoro duniani. Hakuna kama mwanamke anakuja na riziki. Kama wewe kama ndo mtafutaji, mwanamke anakutegemea, maana yake umeongeza. Kama ulikuwa unapata shilingi 1000 kwa siku, alafu na mwanamke amekuja, ile 1000 ulikuwa labda ulikuwa una
Mbona watu ambao sasa hawana kipato wengi wameoa?
si ndio hivyo yani manake yani wanawaga kwa kujifariji kwamba mimi nikishaoa.
Na wengine wanafanikisha, lakini
Yeah, of course kuna watu wengine unajua wanatofautiana yani.
kuna wanawake wana akili.
Kuna mwanamke mwingine anakuja kweli, au wewe mwanaume ulikuwa lazy lazy, yani ulikuwa mvivu, sometimes ukishapata 2000 unalizika, sema hii hapa nitakula leo mchana, nitakula na usiku buku nalala. Sasa kama umeshapata mwanamke itakufanya itakubidi tu ufanye kazi kwa bidii ili na kesho tena iwepo hela nyingine ya kula. Kwa hiyo utafanya kazi, utafanya, utakuwa ndio mwanzo wa kupata mafanikio. Hakuna mtu yeyote ambaye kufanya kazi kwa bidii afa akafeli kufanikiwa. Kwa ndio hivyo wengi ambao wanakutaga maskini tunawahi kuoa sana kuliko matajiri wenye nafasi za pesa. Kwa kwamba watu unaambiwa hata Chris Brown yupo single, ila tu anakuwa tu na videmdem. Kwa nini Chris Brown ana pesa mingi? Mbona
Hivi hadi sasa hivi hana mwanamke wa kusema huyu ndo mke wake.
yani hana mpango, si pesa ipo. Yani wale ni watu ambao ni mastaa ambao yani wakiamua tu yani kwamba mimi sasa nikitaka naoa, nikitaka nakuwa na mwanamke anakaa naye miezi miwili wanazinguana, anapita hivi naye anasikilizia tena kwanza anazinda. Kwa ndio maisha ya mastaa walio wengi, alafu unakuta na pesa hakosi kitu chochote, lakini kwa sababu najua sometimes mwanamke anaweza kaniletea stress nikaanza kushindwa kufanya kazi yangu vizuri. Mwanamke mara nini ugomvi kama unaniondoa kwenye concentration, unanitoa tena kwenye muda wa kazi. Kwa naamua kupiga chini, anafanya harakati zingine za maisha.
Okay.
Ndio mastaa walivyo.
Bwana, ndo hivyo. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo mbele. Unafanya nini kusubscribe? Subscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini ambalo limeandikwa kwa maandishi mekundu. Bonyeza kisha itatokea kengele, ibonyeze na yenyewe pia ili uwe mtu wa kwanza kabisa. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.